Ahlan wa sahla wa marhaban bik mtazamaji wa Africa TV2, uhali gani? Karibu katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Darubini, kipindi ambacho tunakutana hapa kwa ajili ya kuangazia mambo kadhaa ya kijamii zaidi, ikiwemo segment zetu tatu ambazo unazipenda sana. Tutaitazama lenzi ambayo tutakwambia ni kitu gani tunakwenda kukumilika huko, lakini pia tutakwenda kuangalia focus kwa wiki hii, nini ambacho tunakwenda kukifocus, ni wewe kuweza kukaa na kutazama Darubini. Lakini kwa kwanza tutaanza na habari tano ambazo hapa kwenye Darubini tunaziita Big Five. Tunakukaribisha, mimi naitwa Ayubu Mgema nikiwa na sahibu wangu hapa, ndugu yangu, na leo ukiwa amemechi, ni siku ya black. Wakati mimi nimevaa kanzu black, naye akasema anawakilisha kwa tai ya black. Mfaume Ali, karibu.
Asante sana. Asante sana Ayub, na kama ambavyo umemtambulisha ama kumjuza mtazamaji ya kwamba tutakuwa na vipengele vyetu vyote vitatu ambavyo vimekamilika kwa maana ya tano bora, Big Five, habari kubwa tano ambazo zimetokea ndani ya juma zima, lakini tutakuwa na lens. Halikadhalika pia tutakuwa na focus, tukihakikisha mtazamaji ya kwamba anapata kustafidi ya yale mengi mazuri ambayo sisi tumemwandalia, na yako mengi, lakini kwa kuanza kabisa Ayub, ni kubwa ambalo limetokea ndani ya juma hili katika zile zetu tano bora. Kwa haraka kabisa yametokea mambo mengi. Unajua, moja ya kazi ambayo tulionayo ni kuchuja kati ya mengi ambayo yametokea ndani ya wiki nzima na kupata matano ambayo yalikuwa bora.
Kuangalia, sababu si kila habari ni habari kwetu sisi.
Sahihi kabisa.
Africa TV tuna habari zetu, tuna misingi na taratibu zetu.
Tuna misingi ambayo na taratibu zetu ambayo inatuongoza. Miongoni mwa habari kubwa kabisa ni ambayo imetokea ndani ya wiki hii ni aliyekuwa imamu wa Masjid Al-Haram mjini Maka, Sheikh Dr. Saleh Al-Talib ameachiwa huru baada ya kukaa kwa zaidi ya miaka 7 katika jela ya Saudia. Kulingana na kundi la wafungwa wa Saudia, Sheikh Saleh kwa sasa yuko chini ya kifungo cha nyumbani. Miongoni mwa habari ama taarifa ambayo ni njema, Sheikh alikaa gerezani tangia mwaka 2018 mpaka hivi sasa mwaka 2025, takriban zaidi ya miaka 7. Ziko sababu mbalimbali ambazo zilipelekea Sheikh kuweza kupata kifungo hicho ama kuhukumiwa, na imekuwa ni habari njema kwa viongozi mbalimbali wa dini baada ya Sheikh kuweza kuachiwa. Sasa habari hii inasema Sheikh Saleh alitiwa mbaroni mwaka 2018 baada ya kutoa hotuba ya wajibu katika Uislamu na akizungumza dhidi ya vitendo viovu katika maeneo ya umma. Matamshi yake yalisababisha kukamatwa kwake, ingawa mamlaka haikuwahi kufichua mashtaka yake rasmi. Mnamo mwaka 2022 mahakama maalum ya rufaa ya jinai huko Riyadh ilimhukumu kifungo cha miaka 10 jela, lakini hajatumikia miaka yote 10, ametoka baada ya kuwa ametumikia miaka 7 na miaka michache iliyobaki atatumikia akiwa
Kuna kauli Mfaume wanasema muda mwingine dunia haiko fair. Unaweza ukasimama katika kuongelea haki na usawa, lakini kumbe ile haki na usawa kuna baadhi ya watu ikawa wao inawagusa moja kwa moja. Kwa hiyo muda mwingine ndio hivyo, lakini Uislamu unataka ukiona mambo ukemee, useme, ukiweza kulitoa mikono yako litoe. Lakini walilahi alhamdu, wenyewe wanasemaga uongo huwa unawahi kwa kupanda lift, alafu ukweli unakuja kwa ngazi. Unafika tu, lakini utafika.
unachelewa lakini utafika. Moja kati ya wazungumzaji aliyokuzungumza maneno ya hekima sana na akasema, hakikisha unaposema uangalie, uwe makini maneno ambayo unayazungumza, moja, yasiwakosee wale ambao wako juu ya mamlaka, wale ambao wewe uko chini ya mamlaka yao, na chagua cha kuzungumza, lakini kama kukosoa pia kosoa kwa nidhamu, lakini kubwa zaidi hakikisha kile unachokiongea kisimkosee muumba wako.
Uchague cha kuongea.
Hilo ndio kubwa zaidi, yani neno lako linalotoka mdomoni liwe sahihi kwa muumba wako, lakini pia liwe sahihi kwa wale ambao wanaokusikiliza. Kwa hiyo moja, kulingana na habari hii pia tunashukuru kwa sababu shekhe ameachiwa, lakini pia ni kuendelea kuwa makini katika yale ambayo tunazungumza, hasa hivi sasa tunajua Uislamu uko na kuna vita kubwa sana dhidi ya Uislamu Ayub, na ili tuwe sehemu salama ni kuishi kama ambavyo alivyoishi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu Muhammad kuna nyakati ambazo pengine alitakiwa kureact, kupigana labda ama kujibizana, lakini alichagua kukaa kimya, alichagua kujibu kwa hekima ili mambo yake yaweze kwenda.
Sawa sawa, wenyewe Waswahili wanasema kunyamaza pia ni dawa. Sawa bwana, wiki hii Jumatano Dunia na Afrika kwa ujumla wake ilishtuka baada ya kupokea kifo alikuwa Waziri Mkuu Raila Odinga.
It is with deep sorrow that I inform the nation of the passing on of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our former Prime Minister, Kenya's foremost statesman, and one of Africa's greatest sons.
Kifo chake kinatupa kumbukumbu nzuri za kukumbuka na kukumbushwa kwamba pamoja uwe na cheo uwe unavyokuwa, kwamba kifo ni lazima. Sasa kwa kutokea kifo hicho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, yeye ni miongoni mwa watu ambao wameguswa na msiba huo, na yeye akiwa kama amiri jeshi mkuu wa Tanzania, yeye katika moja kati ya salamu zake alisema sio Wakenya tu ambao wameguswa, bali ni dunia nzima na Tanzania. Naomba niisome taarifa kama ilivyo. Rais wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema amepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na kwamba taifa limempoteza kiongozi mahiri, mwanajumuiya wa Afrika, mpenda amani na mtafuta suluhu, ambaye ushawishi na upendo wake haukuwa tu ndani ya Kenya bali Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Msiba huu si wa Kenya pekee bali pia ni wa Tanzania. Lakini Mfaume ameenda mbali, anasema kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninatuma salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto, Mama Ida Odinga, watoto, familia, ndugu, jamaa, marafiki na wananchi wote wa Kenya kwa msiba huu. Tunaungana kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie subra, faraja na imani katika kipindi hiki na ailaze roho ya mpendwa wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga mahala pema peponi. Hayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni salamu hizo za pole.
Ni tanzia, habari taarifa ya kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu wa nchi ya Kenya, lakini pia ni kiongozi wa chama cha siasa kule nchini Kenya, lakini pia alikuwa maarufu sana na katika siasa zake za kupambania demokrasia ya nchi ya Kenya, siasa zake za upinzani, lakini pia ni miongoni mwa viongozi ambao hili ni pigo Ayub kwa Afrika Mashariki kwa kuondokewa na kiongozi mkubwa kama yeye.
Tumemsikia mama amesema alikuwa ni mwanajumuiya mpenda suluhu, manake yeye alisimama katika haki, ukweli pamoja na uadilifu na kuhakikisha kwamba sisi Afrika Mashariki yote tunakuwa moja na Afrika kwa ujumla.
Naam, Ayub, wiki iliyopita tulikuwa na habari hapa ya kifo ambacho kilitokea katika chumba cha kulazwa wagonjwa mahututi almaarufu kama ICU, ambapo watu ambao walipata ajali wakapelekwa ICU, ICU ikaungwa moto wakafia ndani ya ICU. Sasa wiki hii tuna habari ambayo kidogo ni ya kustajabisha, lakini pia Allah akiwa amekadiria kitu kitokee kitatokea. Kuna watu kifo chao huwa kinasababishwa tu na sisimizi kwa mfano. Sisimizi anaingia kwenye nguo, katika kupapalika mtu akuta akatumbukia kwenye moto, kadondoka kwenye maji, mauti na
Au pengine sisimizi huyo huyo Mfaume anaingia kwenye tundu ya pua, unashindwa kuhema, qalu inna lillahi.
Wallahi, Jumapili hii ya wiki iliyopita kabla ya hii ambayo tuko leo, mimi nilikuwa nafanya matembezi asubuhi na mke wangu. Wakati tunatembea, mdudu tu kaja alikotoka kaingia pwani. Shehe, nimepiga chafya zaidi ya dakika 30 mpaka machozi yanatoka.
Sasa mwili wetu wanadamu ndio ipo hivyo. Kwa hiyo muda mwingine kifo utafuta sababu ndogo tu.
Utafuta sababu ndogo sana. Sasa hii inatupeleka kwenye habari ambapo inasema mamia ya wakazi mitaa mbalimbali ndani na nje ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wamejitokeza kuuzika mwili wa mtoto Josia Benjamin Makelo mwenye umri wa miaka 12 aliyefariki dunia kwa kudonolewa na kuku usiku wa manane.
Hebu rudia.
Mamia ya wakazi wa mitaa mbalimbali ndani ya nje ya wilaya ya Mbozi mkoani Songwe wamejitokeza kuuzika mwili wa mtoto Josia Benjamin Makelo mwenye umri wa miaka 12 aliyefariki dunia kwa kudonolewa na kuku usiku wa manane. Tunaelewa? Kadonolewa na kuku.
Nakuelewa vizuri. Kuku huyu huyu.
Kuku huyo yo. Sasa katika maziko hayo yaliyofanyika ndani ya wiki hii katika makaburi ya kijamii yaliyopo kata ya Hasanga, Wadau mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali, dini na wazee maarufu na raia wa kawaida walishiriki maziko hayo. Imeelezwa kuwa chanzo cha kifo hicho ni mtoto huyo kudonolewa na kuku mara baada ya kutoka kwenye sherehe za kuhitimu darasa la saba siku za hivi karibuni na kusababisha kifo chake baada ya jitihada za matibabu na maombi
Kushindikana.
kushindikana.
Sasa mahafali.
Alikuwa ametoka kwenye sherehe mahafali ya kumaliza darasa la saba, narudi nyumbani
Na kabla ya hapo nimepata kuifuatilia hii habari kwa undani. Yeye alipata kumhadisia mzazi wake ndoto aliyoota usiku. Alisema anaota anadonolewa na kuku, lakini kwa bahati mbaya inakuja kutokea kile ambacho alichokisema. Na mzee wake makaburini aliongea kwa machungu sana, nilipata kuona hata picha wakati anainuliwa pale. Kiukweli inasikitisha na ina tafakari nyingi sana. Hivi vitu Mfaume ukivisikia unaweza usiamini mpaka uvitokee uvione kwa macho, ndio unaweza ukasema kweli dunia ina maajabu yake.
mpaka kitokee
Lakini haiwi, sisi Waislamu tuna hiyo imani, nachukua hii, haiwi jambo lolote katika huu ulimwengu mpaka Allah atake. Kwa hiyo kama watu wana shari zake juu yako Mfaume, haziwezi kufika, haziwezi kukufikia mpaka kadari ya Allah ipitishwe.
kufikika. Allah akikadiria na akiridhia kwamba likupate basi litakupata, asipotaka hivyo basi halitakupata.
Haliwi.
Kwa sababu kuna watu wanahusisha na sihiri na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo tuwape pole. Huenda vikawepo, lakini pia Allah mpaka
Of course, kwa sababu uchawi upo.
upo kasome tabati yada bila ambiwa taba.
Karogwa Mtume Sheikh.
Kwa hiyo tutoe pole kwa familia, viongozi, lakini pia na wanakijiji kwa ujumla kwa kuweza kuondokewa na msiba huo. Kikubwa kuwa na subira, ndio mipango ya Mungu, na Mungu awape faraja familia ambayo imeondokewa. Mfaume, tunazo taasisi mbalimbali ambazo hapa Tanzania unajua tuna ule ushirikiano wa kushiriki katika masuala mbalimbali ya kijamii, kujitoa. Hilo limefanywa na uongozi wa shule wa Al Irshad, miongoni mwa shule ambayo ipo hapa jijini Dar es Salaam, ambao wao bwana wametoa zawadi. Zawadi maalum kwa Sergeant Ali Jumbe Omar. Kwa nini wamempa? Taarifa hii nakuletea. Uongozi wa shule ya Al Irshad umetoa zawadi maalum kwa Sergeant Ali Jumbe Omar wa polisi wilaya ya Kinondoni, ikiwa ni ishara ya kutambua mchango wake mkubwa katika kuimarisha usalama na kujenga mahusiano bora na jamii. Katika taarifa iliyotolewa na uongozi wa shule hiyo Al Irshad School kupitia ukurasa wake wa Instagram imesema, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa SGT Ali Jumbe Omar kwa kuhakikisha usalama wa wote na kuwasaidia mabingwa wetu wadogo wakati wa mbio za marathon. Kulikuwa na tukio la kukimbia wao ambao walifanya kama shule. Wanasema wema wako, maneno yako ya kutia moyo na salamu zako za high five zilifanya siku hiyo kuwa ya kipekee zaidi, ilisema taarifa hiyo. Lakini hafla hiyo ya kukabidhi zawadi ilifanyika Oktoba, ilifanyika mwezi huu katika wilaya ya Kinondoni na iliongozwa na mkuu wa kituo cha Oysterbay Mheshimiwa Lugaila. Hatua hiyo ni sehemu ya kuimarisha uhusiano kati ya jamii na vyombo vya usalama, ulinzi na amani. Unajua zamani ilikuwa ukiona askari unawakimbia.
Kwanza tutoe pongezi kwa shule ya Rishad kutoa zawadi kwa Sergeant. Unajua huu ni utaratibu ambao Ayubu huko katika taifa la Marekani huwa wananchi wakimuona askari ama mwanajeshi, kitu cha kwanza wanasema thank you for your service. Maneno haya ya Kinyamwezi yenye maana ya kwamba asante kwa huduma yako. Sasa bahati mbaya sana imetengenezeka picha kwetu sisi Tanzania kuona kwamba kuna kama uadui ama kuna kama mipaka baina ya jeshi ama askari na mwananchi. Lakini hawa ni watu ambao wapo kwa ajili yetu sisi. Umeona kama hizi shukrani zinazotoka kwa sergeant kutimiza majukumu yake vizuri, kuwahudumia vizuri watoto wakati wa marathon. Kwa hiyo hakutakiwi kuwa na mipaka baina ya jeshi na wananchi, bali wale wanatakiwa kuwa marafiki zetu na kuweza kutengeneza mahusiano nao mazuri.
Na ndo maana mimi Mfaume nikionaga defender usiku kama natembea ndo nalisimamisha nipande. Yaani nikiwa nimerudi kwenye safari zangu za usiku, nikiona defender napiga mkono napanda.
Naomba lifti.
Kwa hiyo kongole kwa uongozi wa Al Irshad.
Sasa tuhame na tumalizie kutoka katika nchi ya Ufilipino ambako kuna tetemeko kubwa la ardhi la kipimo cha 7.4 limepiga eneo la kusini mwa Ufilipino siku ya Ijumaa, huku maonyo ya tsunami yakitolewa katika nchi kadhaa na watu katika maeneo ya pwani ya karibu wakihimizwa kuhamia bara au kwenye ardhi ya juu. Kwa hiyo hii ni tahadhari ambayo inatolewa na hasa katika ukanda wa Ulaya. Shirika la Phivolcs limetahadharisha kuhusu matetemeko, lakini pia baada ya tetemeko hilo ambalo limetokea katika kusini mwa Ufilipino, mji wa Manay huko Davao, mtu mmoja ameuawa kutokana na tetemeko hilo, na taarifa hii imetolewa kwa mujibu wa afisa wa ulinzi Ralph Alejandro kwenye mtandao wake wa kijamii.
Sawa sawa. Sisi matukio haya Mfaume kwa asilimia kubwa yanatuepuka Tanzania, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu. Ilitokea mara moja tu, na nakumbuka tupo Ilala, kuna shekhe alikuwa anafanya kipindi alitaka ashuke. Kwa kumalizia Mfaume, wakati tunamalizia hili, nataka nikuonyeshe kama Qur'ani haijaacha chochote kama ambavyo tumefanya wiki iliyopita. Tetemeko la ardhi hii inanifanya nipitie katika Suratu Zilzala kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 8. Nitakusomea haraka haraka kwa sababu ya muda. Inasema wakati ardhi itakapotikisika kwa mtikisiko wake, huo si mdogo. Sasa Qur'ani inatuambia na ardhi itakapotoa mizigo yake yaliyomo ndani yake, lakini pia na mwanadamu atasema nini nimeikumba. Tutashangaa siku hiyo. Lakini inasema aya 4, siku hiyo itasimulia habari zake hii ardhi, lakini pia bi anna rabbaka au halaha, yani kwa sababu Mola wako mlezi ameiamrisha. Sasa hiyo ni tetemeko dogo tu. Kwa hiyo siku hiyo ardhi itazungumza na kila kitu kitakaa katika namna hiyo. Kwa hiyo Qur'ani haijaacha kitu, tunawapa pole. Mwenyezi Mungu awape wepesi na mtihani huo iweze kuepuka dunia kwa ujumla.
Amin. Asante sana Ayub, na tunakwenda kupata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa itakuwa ni wasaa mzima wa Lenzi, usiondoke. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, uhali gani? Karibu sana kwenye Darubini, na ikiwa ni ngo ya pili kwa maana ya Lenzi, na tuko hapa kwa ajili yako wewe mtazamaji kuhakikisha kwamba unapata kile kilicho bora kutoka kwetu kuja kwako wewe. Leo pia ni siku nyingine nzuri sana ambayo sisi tunasema tumepata bahati ya kuwa na doktori. Kwa nini tunasema ni bahati? Kwa sababu kile ambacho kitatoka hapa wewe utaafikiana na sisi kwamba kweli hii ni bahati. Tunaye Dr. Said Nasor Jafo kutoka Chuo cha Waislamu Morogoro, MUM. Tuko naye hapa tukizungumza kuhusiana na ugumu wa maisha. Ndiyo, hivyo hivyo, wala hujasikia vibaya. Ugumu wa maisha ni changamoto kubwa sana ambayo kila mtu hii leo anaipitia. Wewe kwa namna moja ama nyingine, kuna siku huwa zinatokea unasema hakika maisha ni magumu. Mimi imewahi kunitokea nikisema hivyo, bila shaka ndugu yangu pia. Tutayazungumza hayo, ugumu wa maisha ni nini na tunaondoka nao vipi? Kwa nini tuukimbie ugumu wa maisha na sababu zinazoleta ugumu wa maisha ni zipi? Haya na mengine mengi, wewe ungana nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale itakapotimu tamati. Anaitwa Ayubu Mgema, langu jina ni Ali Mfaume. Karibu.
Ni ugumu wa maisha ni sababu ya kutokuwa na utulivu wa maisha, daktari. Ni kawaida ukikuta mtu mzima analia, ama ukitembea tembea katika harakati zako huwa unawafundisha vijana, kuna kijana unamwonea hata huruma, ile school fees ama nauli ya kuja kushiriki masomo inakuwa ngumu. Ukiuliza utasikia maisha ya wazazi wangu ni magumu. Kunakuwa kama kuna matabaka hivi baina ya wenye maisha mazuri na ambao hawana ugumu wa maisha. Sasa ili tumpime kama huyu ana ugumu wa maisha, pengine huyu anasema ana ugumu wa maisha, daktari, ana nyumba nzuri, adaiwi kodi, manake analipa mwenyewe na ana usafiri, lakini anakwambia ana ugumu wa maisha. Ili tupime ugumu wa maisha, tunautambua vipi? Yaani ugumu wa maisha tafsiri yake ni nini? Ili tuseme bwana yule kweli ana maisha magumu. Ugumu wa maisha ni nini kwa tafsiri rahisi? Karibu daktari, tuanzie hapo maongezi yetu na karibu katika studio zetu.
Alhamdulillah thumma alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Bwana, nimeipenda sana hii mada. Hii mada hii, ugumu wa maisha. Ni Ni mada. Ni mada kwa sababu ni jambo hili ambalo tunalizungumza sisi, maadui wa mataifa mengine wanaharibu amani ya mataifa mengine kupitia ugumu wa maisha. Yani, kabla hata machafuko hayajaanza, yani kwa sababu za ki ethics, kimaadili, sitaki kuitaja hiyo ofisi. Basi nilikuwa wakati ule nasoma, niko na familia yangu. Nikafika yule bwana akanipendelea kitu kikubwa sana, akaniambia nakupendelea jambo. Nikamwambia niambie. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hapa patakuja kuchafuka. Patakuja kuchafuka hapa.
Kabla machafuko yenyewe hajatokea,
Kabla machafuko. Panachafuka hapa? Ambia patachafuka sana. Hapa patafanyika maandamano makubwa na rais atapinduliwa. Ambia bana, inawezekanaje? Ambia sikiliza bana. Kwa yale, yani ule wasiwasi wangu ikawa kama vile unamchokonoa sasa, anazungumza kile ule undani wa jambo lenyewe. Akaniambia hawa mtego wao waliowekewa ni ugumu wa maisha. Dola itapanda, junehi ile paundi ya Kisudani, tofauti ya dola na junehi itatengeneza maisha magumu. Ukienda sokoni bidhaa inapatikana kwa bei ya juu sana. Ule mkate uliokuwa unanunuliwa kwa junehi moja unapata 20 kwa mkate huu. Oh, angalia hiyo tofauti. Kaambia hili likifanyika, watachochewa vijana, watachochewa wananchi waingie mtaani kupinga serikali yao. Katika hiyo emotion, hiyo hisia ya hasira, maumivu, yanapotengenezwa yale maumivu ya kwamba tunaonewa, tumechoka, hatutaki. Huyu anayesema tunaonewa, hatutaki, hapa mwisho hana tena busara, haangalii njia sahihi ya kutibu hayo anayoyaita maumivu, hicho kinachoitwa ugumu wa maisha, namna kukabili. Akishaingia mtaani, rais ataondoka madarakani, atakaa pale kwenye kiti cha urais hajulikani. Na hapo ndipo wenye ajenda yao watamweka mtu wao ambaye ataimaji kama kiongozi, yaani anatokeza. Bwana aliniambia yale maneno, mambo yalivyoanza kuharibika Sudani, nikawa naiona ile picha exactly aliyoizungumza, exactly.
kama alivyosema,
Nikaogopa sana nguvu ya hisia. Kwa hiyo maisha magumu ni pori, ni kichaka kinachotumika vibaya. Kwa mimi nimefurahi kwamba tunazungumza mada hii na tayari kumeshakuwa na hisia ya maumivu ya uonevu. Baadhi ya sera na sheria na kanuni zinahitaji mabadiliko. Sasa huenda likatumika hichi kichaka cha maisha magumu kikawaingiza watu mtaani.
Sahihi.
Sasa namba moja ya jambo zuri ambalo tumefanya hapa kwenye hichi kipindi chetu ni kutafsiri nini maana ugumu wa maisha.
Tunajua au tunafatafata mkumbo
Watu wasibebe kwenye mkumbo tu. Ugumu wa maisha maana yake ni nini? Ugumu wa maisha maana yake ni kukosa mwanadamu anachohitaji. Mwanadamu kukosa anachohitaji
anachohitaji.
anachohitaji
Ambacho ni lazima akipate, akikikosa kinatengeneza ugumu wa maisha. Haya maisha yametengeneza mahitaji ya msingi ya lazima yako ambayo ni leisure, yani yale ambayo hata asipoyapata mwanadamu haathiriki chochote, afya yake itakuwa salama na mambo yake mengine kwenda.
Hadhuriki, athiriki ndio.
Yako ambayo akiyakosa hayo, basi hata ule uhai wake wenyewe unakuwa changamoto, au afya yake inakuwa changamoto, au ustawi wake unakuwa duni. Sasa haya mahitaji ya msingi anapoyakosa mwanadamu, ndiyo tunarudi kwenye msamiati wa ugumu wa maisha. Lakini hicho ni kipengele kimoja tu, kipengele kimoja. Vipo vipengele vingi vinavyotengeneza ugumu wa maisha.
Kwa hiyo sisi tuondoke na hii kwamba ni pale mwanadamu anapokosa mahitaji yake
Mahitaji ya msingi ya lazima akayakosa, hapa tayari ameingia kwenye ugumu wa maisha.
ya msingi.
Angalia ugumu wa maisha, hakuna mwanadamu yoyote ambaye hapitii ugumu wa maisha. Kwanza hilo lifahamike.
Tunatofautiana tu, lakini kila mtu anapitia.
Nimesikia hapa mnataja taja kwamba kuna wengine anaishi maisha mazuri, wengine anaishi maisha magumu. Hiyo ni tunaita ni illusion tu. Anasema anaishi maisha mazuri ni illusion tu. Ndio maana msamiati wa Qur'ani ikasema walaqad laqad khalaqna al-insana fi kabad, tumemuumba mwanadamu kwa tabu. Hii tabu inaanzia kwenye creation yake, kule kuumbwa kwake kwenyewe ilikuwa ni struggle. Ukienda kwa watu wa biolojia, XY chromosomes zinazobebwa na ile ejaculation moja, ule mnyesho mmoja wa mbegu za kiume unaotoka kwa baba. XY chromosomes ziko in terms of
Millions of number, yeah.
millions of numbers, lakini ndo ilimbeba mtu
Moja tu.
Moja,
ambaye anaongea na nyinyi hapa, yaani ile moja katika mamilioni ndio ilibeba mtu ambaye anazungumza na nyinyi hapa.
Mamilioni.
Sasa ilikuwaje hii mpaka ikaingia?
Hiyo struggle mpaka moja ikapita.
Sasa ugumu wa maisha huu, mwanadamu ameumbwa kwa ugumu sana toka kuanza kwake maisha.
tangu uumbwaji wake,
Alafu ile ndio ikakwenda kwenye different stages pale ikapita, thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman fa kasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar khalqan akhar fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Hizi stages hizi zinatafsiri huo ugumu. Alafu yuko ndani ya giza kwa giza, anatoka anaanza maisha katika utoto, ajui, anaweza kushika kinyesi, anaweza kushika moto, anaweza kufanya nini.
moto
Angalia hizi stage zote, bado anakuwa mkubwa. Haya, anamiliki kila kitu, lakini hawezi kumiliki afya yake. Hawezi kumiliki afya yake. Si nani yule Michael Jackson alikuwa na daktari wa nywele, wa pua, wa nini, lakini mambo alipomharibikia
Wa nywele, kila kiungo kilikuwa kina daktari wake. Aliajiri zaidi ya madaktari 60.
hakumsaidia.
hakumsaidia. Baba yetu wa taifa ndani ya London, madaktari bingwa wamemzunguka. Mauti hakuna mtu anaweza kuikabili. Kwa hiyo ugumu wa maisha ni dhana mtambuka ambayo inatukutanisha katika baadhi ya mambo na kutuachanisha katika baadhi ya mambo. Isipokuwa mwanadamu anachotakiwa kujua, hakuna mwanadamu yoyote anaishi katika hii dunia ila ana ugumu wa maisha, kuanzia watawala na watawaliwa. Ukiwa rais una maisha magumu sana, una maisha magumu sana. Wewe kwanza ni mfungwa, huwezi kutembea upendavyo utakako, huwezi kwenda utakako wewe, huwezi kuzungumza utakacho wewe.
Kila kitu napangiwa,
Unapangiwa na cha kuzungumza, unapangiwa na pa kuenda. Yaani wewe uko kwenye mazingira magumu sana. Ukiwa tajiri umepata mali nyingi sana, unafuatwa na majambazi, usingizi wako unaanza kuwa wa shida.
Ulale vizuri, unahofia mali zako.
Lakini yule mwenzangu na mimi yule, yani analala usingizi wa amani, yani hata mlango afungi, hana shida kabisa.
hata mlango hafungi
Lakini jamaa lina migeti mikubwa, walinzi wana mabunduki, na bado kuna milango electronic doors, unaona bwana, na kamera zipo, bado hana usingizi.
na kamera ziko.
Huyu naye tunayemuona kwamba ameyapatia maisha, Ana ugumu wa maisha maeneo mengine. Na ndio maana wale watu wa zile nchi za baridi wale ambao wanaishi maisha classic life, kwa tafsiri yetu sisi classic life, mtu anabadilisha magari kama sisi tunavyobadilisha viatu, lakini wanaongoza kujiua.
Ambao sisi tunaona wao wana maisha mazuri.
Tunasema na maisha mazuri. Sasa anajiuaje wakati huyu ana maisha mazuri? Huyu naye anasema maisha magumu. Kwa hiyo maisha magumu ni msamiati ambao una dhana pana, lakini moja ya mambo ambayo yanatueleza ni kwamba mwanadamu kuna wakati kuna kitu anakihitaji. Pale ambapo mwanadamu ametengenezewa kitu anachokihitaji akakikosa, pale upo kwenye maisha magumu. Na ndio maana hata wake zetu wakaambiwa, bwana, huyu mume akikuita kitandani halafu ukamkatalia, umemfanyia ugaidi. Yaani huo ni ugaidi.
Anapitia ugumu mkubwa sana pale.
Kuna wanawake ni magaidi, kwa sababu huyu mwanaume muda ule alivyokuita kitandani kuna hitajio ambalo asipolipata huyu ni mwehu chizi, anaweza kuua. Unasikia kuna wanaume wamepiga wake zao mpaka wakawapeleka hospitali kulazwa.
Kumbe tatizo dogo tu.
Sio dogo.
Likikosekana shehe kubwa sana.
Kwa sababu
Likikosekana eh? Kwa vile ukilipata una
nafsi imeshatengeneza ile hitajio.
Amani inakuwepo.
Nafsi imeshatengeneza lile hitajio, lile hitajio likikosekana linatengeneza ugumu wa maisha. Mimi na hali ngumu sana hapa sasa. Bwana, nakuhitaji mke wangu, nina hali ngumu kweli kweli. Wacha kujiendekeza bana. Nini kwani ukikosa, kwani imekuwa nini?
kila siku umekuwa kuku ana maneno yao.
Wewe nini? Kumbe yule mwenzake yupo kwenye hitajio la lazima kwa wakati ule. Kwa hiyo hapa ndipo tunakutana watu wote kwenye kuyatafsiri.
Sawa sawa. Daktari, kwa mantiki hiyo, kwa hoja hizo, nimeona kwamba ugumu wa maisha upo kwa kila mmoja wetu, lakini nategemea katika engo gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini dhana ambayo tunayo hususan sisi wa Tanzania, ugumu wetu wa maisha upo katika swala zima la pesa, asilimia kubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani tutajikita hapo kwa sababu ndio jamii. Ukisikia watu wanalalamika ugumu wa maisha,
Ndio.
Watu wanazungumzia fedha sheikh.
maanake wanazungumzia fedha.
Ndio.
Kwenye upatikanaji wa hizi riski, hususan sisi Waislamu tunaambiwa kwamba kadari tulishaandikiwa.
Ndio.
Yaani kabla hujaja duniani daktari, wewe ulishaambiwa kwamba utakuwa mhadhiri, lakini tunaambiwa tutafute sababu ya kupata hizo fedha, lakini bado watu hawapati, watu wanapambana, watu wanahangaika.
Ndio. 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 Ndio.
Kuna mtu daktari, kula kwake ni mara moja, wakati tumeweka utaratibu wa kula mara tatu.
Ndio.
Mtu kama huyu ambaye anatusikiliza sasa hivi daktari, yupo katika hii picha kama ambayo ulitoka kuizungumza, ugumu wake wa maisha upo katika engo hiyo.
Ndio. Ndio.
Huyu daktari yeye ugumu wake wa maisha upo katika namna hiyo. Huyu yeye anasaidiwa vipi? Tumpe neno walau apate faraja kupitia Darubini Lenzi leo.
Ndio.
Mhadhiri upo hapa, Alimfaume yupo, walau tumpe faraja, afanye nini atoke katika hiyo changamoto ambayo alikuwa nayo.
Ndio. Asante sana, ni swali zuri kwa sababu tunaondoka sasa katika ile picha pana kwenda kwenye hii picha maalum hii
Tunaivunja vunja, tunauvunja vunja ugumu wa maisha.
ambayo ni picha ndogo sasa. Hii iliyofanywa kuwa kubwa ndiyo picha ndogo, ndio picha ndogo kwa sababu tunarudi kwenye ile food, cloth and shelter.
Naam. Yale tulitoka kuzungumza vipindi kadhaa nyuma
Hitajio la mwanadamu, hitajio kuu malazi, mavazi na chakula.
na chakula.
Sasa haya mambo yakikosekana yanatengeneza sintofahamu katika maisha ya mwanadamu, na haya yanaweza kaelezeka katika level ya kijamii, katika level ya kitaifa yanaweza kaelezeka. Kwa hiyo ugumu wa maisha ambao tunakutana sisi kama taifa, sisi kama jamii, ni kwenye kadhia ya riski, kwenye utafutaji, ugumu wa upatikanaji wa riski, yale ambayo yanasimamisha maisha ya mwanadamu katika picha ndogo.
Tayeb.
Katika picha kubwa yako mengi. Sasa haya yako hivi, kwanza tuelewe sababu kabla tujamsaidia huyu, sawa?
Kwa nini anapitia ugumu wa maisha anaupitia?
Kwa nini huu ugumu wa maisha anaopitia huu una sababu nyingi. Maana mara nyingi ukizungumza ugumu wa maisha katika picha ya jumla, basi vidole vinaelekezewa kwa watu fulani kama serikali, watawala, kundi maalum.
Kundi maalum.
Kama ni taasisi, taasisi yetu bana, angalia mambo yanaendi hapa.
Taasisi zetu za kinanilizi bana, hamna kitu.
Wewe sema taasisi zetu za Kiislamu ngumu hizi kuishi.
Hamna kitu bwana. Unaona? Hamna kitu bwana.
Dua sema tu. Naam.
Unaona? Kwa hiyo kuna watu wanapewa ile blame inapelekwa kwao, lakini kimsingi sababu ya huu ugumu wa maisha ni mwanadamu yeye mwenyewe. Na wewe ulisema kwamba kuna kadari Kadari sasa tunataka tuisafishe safishe, imetiwa mavumbi hapa, tuisafishe, tupanguse vumbi, ibaki kadari katika ile picha yake sahihi.
Naam, tuweke sawa hapo. Naam.
Allah tabaraka wa taala alivyoiandaa hii dunia kabla kumleta mwanadamu, aliiandaa hii dunia kwa miongo, kwa millenniums, kwa centuries ikapita kabla mwanadamu hajaletwa.
Ndio.
Suratul Insan inatueleza hii, inatueleza kwamba imepita kipindi kile kirefu katika maisha ya dunia, mwanadamu hayupo, hajaletwa. Alikuwa anafanya nini Allah? Alikuwa anaiandaa hii dunia. Kila atakapotua mwanadamu katika hii ardhi ya dunia, hakuna kitu kitaitwa ugumu wa maisha. Kila atakapotua mwanadamu, sisi hizi ardhi tukazigawa katika mifumo ya kimataifa, tukasema Tanzania, tukagawa kwenye mabara kwanza, bara la Afrika, bara la Amerika, bara la nini. Oh. Haya mabara, na ndani ya mabara tukagawa mipaka ya nchi. Hakuna kwenye mabara, hakuna kwenye nchi, kwenye mipaka ya kinchi. Na ndani ya nchi tukagawa kwa mikoa, hakuna kwenye mikoa.
Mitaa tukagawa.
Na ndani ya mikoa tukagawa kwenye wilaya, hakuna kwenye wilaya.
Wilaya.
Tukagawa tarafa, hakuna kwenye tarafa. Tukagawa kata, hakuna kwenye kata. Tukagawa mitaa, hakuna kwenye mitaa.
Mitano.
Isipokuwa kila ardhi ambayo mwanadamu atatua pale kuendesha maisha yake, basi amewekewa miundombinu yote ya kuondoka kwenye ugumu wa maisha.
Ugumu wa maisha.
Alhamdulillah.
Kwa hiyo ugumu wa maisha ni zao la mwanadamu yeye mwenyewe.
Ni sisi wenyewe ambao tumetengeneza ugumu wa maisha tunaona.
Sisi wenyewe tunatengenezaje tatizo?
Asante.
Nataka kusema hapo kivipi?
Asante.
Mimi
Asante.
Tunatengenezaje tatizo?
sikuelewa.
Asante daktari.
Kuna kanuni alizoziweka yeye aliyeumba, kanuni kaziweka. Zile kanuni ukizifuata ndio unafikia matokeo yanayokusudiwa. Kanuni ndio Dhulqarnain akasema, inna makkannahu fil ardh wa atainahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababa, hakika sisi tulimmakinisha katika ardhi na tukampa sababu afuate kanuni, njia za kufikia matokeo, na akazifuata. Alipozifuata Dhulqarnaini, kila alipokuta watu wana ugumu wa maisha aliondosha changamoto hiyo. Kwa nini? Kwa sababu alifuata sababu. Faatba sababa, akafuata sababu. Mi huwa kuna wakati nazungumza maneno makali sana kidogo, mtanivumilia.
Sawa, tastahimili.
Tutakuvumilia daktari.
Mtanivumilia.
Tastahimili.
Nilikuwa nimezungumza kesi ya lile daraja la nani pale Ubungo pale, ile flyover ya Ubungo pale, kabla ile flyover haijajengwa ile, yule Mchina alipopewa ile tenda pale akaweka dudu fulani hivi la kupunguza foleni wakati construction huku inaendelea. Cha ajabu, lile alilokuwa ameweka pale liliondoa tatizo la foleni kuliko ile flyover yenyewe. Ndio nakueleza, hizi ni fact ambazo ni ngumu na inabidi tuzipokee hivyo hivyo, tuzipokee hivyo hivyo. Yaani kwa maana nyingine, kumbe hata hizi foleni tulizonazo si jambo la qadari. Yani ndo qadari hili tumejitengenezea sisi wenyewe kwa sababu ya limitation, kwa sababu ya mapungufu, kushindwa kuzi apply, kuzitekeleza zile kanuni za kutoka kwenye ugumu wa maisha.
Tumetengeneza wenyewe.
Ukisikia watu wana kiu, ukame, sio kwamba maji hayapo. Maji yapo, lakini hawezi kuextract, kuvuna yale maji ambayo yako ardhini. Kwa hiyo ule ukame wao umetokana na nini? Na upungufu wao wa kujua njia ya kuvuna zile.
Kuto kutumia maarifa kuhakikisha maji yanawafikia.
Tumeambiwa watu sasa hivi maji ya bahari wanaondoa chumvi, maji ya bahari yanakuwa maji ya kunywa. Ni mifumo. Una bahari alafu nyinyi mnalia mna kiu. Hapana, wakisema bwana Kuna namna ya kuondosha chumvi kwenye maji ya bahari na kuyafanya yale maji ya bahari kuwa salama kabisa na watu wanakunywa. Sasa mwanadamu alipotua kwenye hii dunia aliwekewa sababu za kuondoka kwenye changamoto za ugumu wa maisha. Sasa mwanadamu aliposhindwa yeye kuanzia individual level, kuanzia yeye kama binafsi, kama mtu binafsi.
Kama mtu mmoja mmoja
Maki hapa tutakwenda kwenye serikali, usio kasema majamaa machawa hawa. Mbona sasa serikali haiwajibika?
wanatulaumu sisi tu.
Serikali kila mmoja atashika wajibu wake hapa. Tutakuja kwenye serikali. Kwanza serikali yenyewe si watu.
Na serikali ni watu, ni sisi wenyewe.
Ni watu. Serikali ni watu.
Dokta, nikukatishe tutie nukta hapo, tutarejea baada ya kupata maoni ya watazamaji wetu ambao wanatufuatilia hivi sasa.
Ndio.
Wenyewe dhana nzima ya ugumu wa maisha wanaielewa vipi, lakini ni changamoto gani ambazo wanakutana nazo katika kukabiliana na hiyo hali ya ugumu wa maisha? Twende tukawasikilize, kisha tutarejea.
Ugumu wa maisha unatokana kwanza na wewe mwenyewe unajitambua. La pili, fanya kazi, ugumu utapungua katika maisha yako. Sio unasingizia serikali au chama au nini, hilo ni sio kweli. Ninavyotambua mimi, ugumu wa maisha kwa mimi nasema upo au haupo. Haupo, ukishafanya kazi stahiki unaweza ukaishi inavyotakiwa. Upo kutokana na labda vitendea kazi hawa wa ngazi ya chini kabisa upande wa serikali ndio wanaoleta kidogo ugumu ugumu. Tufuatilie milolongo inayotakiwa kufanya kazi na kufuata serikali inatakaje. Vijana wa Tanzania wenzangu wanavyoniangalia mimi hapa, toa loki. Unaona bana, wafuate maagizo ninayoagiza. La kwanza kabisa, toa upuuzi wa kukaa kijiweni bila ya kazi na kufikiria tu kwamba ni kabeti au Yanga Simba. Hilo sio kweli. Fikiria kwanza, mimi familia yangu ikoje au ukoo wangu ukoje. Ukishaligundua hilo, maisha yako kidogo yanapungua au yanaenda katika mstari.
Huo ugumu wa maisha uko vipi? Ugumu wa maisha yenyewe wao wenyewe na ufinyu wa nani, na ufinyu wa akili. Japokuwa sawa, ugumu wa maisha kila mtu anauchukulia kivyake, lakini turudi pale kwenye pointi ya kujitambua. Ukijitambua wewe ni nani, unafanya nini, lazima ufocus, lazima upambane na hali yako. Usitegemee mtu akuletee maisha mazuri, ni uongo. Maisha mazuri unaanza nao wewe mwenyewe.
Ugumu wa maisha kweli tu, kwa kutokana na ajira zimekuwa ngumu. Sisi tunasema ajira zimekuwa ngumu, hali ya maisha zimekuwa ngumu, huku tukimwomba Mwenyezi Mungu kwamba atujalie katika njia iliyonyoka katika kuelekea kupata hizo shughuli. Lakini sasa ugumu wa maisha unakuja kutokana na sisi nao kupeana kampani. Shekhe, unafikia pahali tunakuja sisi hapa, kwa mfano mimi ninavyoona hii ofisi yangu hivi, atokee mtu anaambia bwana, hebu shika kwanza hii hapa, ongezea hapo palipoishia hapo, basi ili kusudi nawe upate kidogo kujikimu. Mimi nitanunua cherehani, nitanunua vitu vingine, nitajikimu katika maisha. Lakini hivi vitu havipatikani, ndio maana ndio atakuja mtu atakwambia shika basi 100,000, ongeza basi hata msingi wako. Mimi nina watoto wanataka kula, mimi ninataka watoto wanataka kwenda shule. Unakuta hiyo hela haiwezi ukafanya chochote, unabaki wewe unadumaa. Sasa unakuta ugumu wa maisha, ulipe kodi, unapata kwa kipato chako labda cha shilingi 10,000 kwa siku, watoto waende shule kwa hela hiyo, ulipe kodi kwa hela hiyo, ununue, hiyo kidogo ugumu unakuwa mkubwa. Sasa unafanyaje? Ndio unajitahidi kupigana na hali hiyo huku ukimwomba Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu anaomba kwa jitihada, jitihada wajada, kila mwenye kujitahidi basi atapata. Basi tunajitahidi hivyo hivyo, lakini inshallah kama hivi vitu vikitokea kusaidiana, kwamba mwenzako unamuona kakwama katika hali hii, mkwamue. Mbona watu wanakwamuana katika mambo yasiyo ya msingi kabisa? Mtu anampa mchezaji milioni kadhaa, mimi kwa nini usinipe labda hata kiasi fulani uendelee? Kwa hiyo ugumu unakuja katika namna hiyo.
Kweli tuna sasa hivi sio siri, kweli maisha kweli wengi tuna hali ngumu za kimaisha, na hii inatokana na kitu kimoja kwamba yani tuna gepu kati ya sisi wa hali ya chini na wale ambao wako juu katika nini kimaisha. Kwa hiyo hii inatokana na kwamba alionacho anacho na huyo hana hana. Lakini kama tunafuata kanuni za Uislamu, fuata kanuni za Uislamu kwamba kanuni ya Uislamu kwamba Waislamu wote ni ndugu, haijalishi wewe umezaliwa na nani wala umezaliwa na nani, kwamba wale waliokuwa na kipato kikubwa cha juu wangetengeneza hata zile taasisi kama tunapoona mabenki yale ambayo yanatoa mikopo ambayo yasiyokuwa na riba, Mikopo ile kwa mfano mpaka hivi leo utakuta kuna sehemu kuna mikopo wanasema inatoka haina riba, lakini mikopo hiyo wengine hawajui kama hiyo mikopo wataipataje na iko wapi na nini. Kwa hiyo utakuta watu mpaka wanafikia kuingia, Muislamu anafikia kuingia kwenye mikopo ambayo anaenda lazima kukopa mikopo ile ambayo ina ya riba kwa kutokana na hali aliyokuwa nayo. Maana anavumilia kupata ile mikopo ambayo haina riba, lakini inakuwa ngumu kuipata. Anajikuta anaingia kwenye mikopo ya riba. Lakini ili tukwamuke katika hali hii, natakiwa matajiri wanatusikia, matajiri hao wenzetu wenye kipato cha juu, Waislamu wenzetu na hao wenye taasisi zile za kibenki ambazo hawakopeshi kwa riba, basi wajiweke wazi, wajitangaze, na kama kuna walioanzisha biashara zao au maviwanda na nini, basi watangazie Waislamu, wawafahamishe ili watu waweze waone jinsi gani wanaweza kuingia, kama mwenye kuingia kwenye kukopa hela ili aanzishe mtaji, mwenye kufanya hiki afanye hivi, ili kila mtu maisha yaende.
Ugumu wa maisha ni dhana ambayo kama ambavyo umetoka kusikia hapo, kila mtu anaitafsiri katika lugha ambayo yeye anaweza kuizungumza, lakini kupitia Darubini leo, walilahi alhamdu, wale ambao wameweza kuwa na sisi tangu pale tulipoanza kipengele chetu cha Lens watakuwa wamepata picha kubwa katika mtambuka ule ule ambao watu wametoka kuzungumza. Tuwashukuru wale ambao wameendelea kutoa maoni yao, wale ambao wanatupa ushirikiano kila leo, kamera za Africa TV zikija mtaani mnatupa ushirikiano. Nyinyi ambao mnazikimbia pia Allah awarejeshe huku ili tuweze kuungana na nyinyi. Tunahitaji maoni yenu, ni muhimu sana. Daktari, watazamaji nao wametoa maoni yao hao, wameyazungumzia vizuri ugumu wa maisha, lakini lile lile nilokuambia kwamba wengi wanazungumzia ugumu wa maisha kwenye yale mambo matatu. Ukiachana na ile dhana kubwa ambayo umeweza kuizungumza wewe, lakini kila uliomsikia hapo asilimia kubwa amezungumzia zile dhana tatu ambazo tumezisoma tangu tukiwa shule ya msingi, mambo matatu yale. Na ndio sababu mimi nikauliza lile swali, na ulikuwa unaendelea kabla ya maoni, manake na wao ambao wanatutazama waunganishe sasa hapo. Ulikuwa unatuambia kwamba mmoja mmoja, umesema kuna ile mmoja mmoja na utaifikia pia serikali, ukasema tutazungumza kila kitu. Karibu tuendelee.
Kwanza ni washukuru wachangiaji wetu, kwa kweli wamechangia vizuri na wameonesha namna gani hili jambo lilivyokuwa muhimu na nyeti na ni la wakati wake kulizungumza. Tumeyaona mataifa mengi yakiondoka, yakifutika kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kile kilichoitwa ugumu wa maisha kikawaingiza kwenye machafuko, wakatengeneza ugumu mwingine mkubwa wa maisha. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kujadili sababu na kuangalia namna kukabiliana na ugumu wa maisha, kwa sababu wasije watu wakatumia njia zisizofaa, wakiwa wanadhani kwamba wanataka kukabiliana na ugumu wa maisha,
Kuliko ule
Kumbe wanatengeneza
kumbe wakatengeneza ugumu halisi sasa wa maisha. Ule ule waliokuwa nao ikawa haukuwa halisi. Yaani sasa hivi ukimuuliza kijana wa Kisudani vipi hali ilikuwa kabla machafuko na baada,
na baada ya
atakuwa na majibu mengi ya kukupa.
nakwambia bwana tulikuwa tupo kwenye, yani hapa ilikuwa ni Madina, hapa ilikuwa, atakuwa na misamiati mingi sana. Lakini ndio yule ambaye alipochochewa alipambiwa kwamba bana hapa sisi tumechoka bana, ni dhulma, ubadhirifu, ufisadi umekithiri, nini, ushaona. Kwa hiyo ni vizuri. Sasa sababu tukasema kuna mtu mmoja mmoja katika level yake anaposhindwa kuchukua sababu za kuondoka kwenye hicho kinachoitwa ugumu wa maisha katika level yake yeye, kama ni kipato, amechukua sababu gani? Amezifuata sababu? Mola wetu mlezi alivyotuleta hapa, ametuleta huu ulimwengu, amejalia ni wa kufanya ili sababu ili matokeo yapatikane, cause and effect. Na hii ameianza yeye mwenyewe. Yeye uwezo wake wa kuumba ni kun fayakun. Lakini kwa nini akaumba mbingu na ardhi kwa siku sita, thumma stawa ala arshi? Kwa nini? Wakati yeye angeiambia kun dunia, dunia ingekuwa, kun sama, mbingu ingekuwa. Lakini kwa nini alipotaka kuumba hii dunia hakuiumba kwa kanuni ya kun fayakun? Alikuwa na asisi ile principle ya kwamba hii katika hii ardhi kila atakayekuja hapa chochote anachotaka kukipata ni lazima aweke sababu, achukue sababu ya kile anachotaka.
Wewe unataka mapenzi kwenye maisha ya ndoa, ndugu yangu Ayubu. Huyu mwanamke hana mapenzi, unajua bwana hajui mapenzi. Wewe umechukua sababu gani ya kuyatengeneza yale mapenzi?
Ili yawepo.
Mapenzi yanatengenezwa. Mapenzi yanatengenezwa. Sasa huu ni mfano tu.
Umetolea mfano tu eh? Haya, watu wasisikie Ayubu, mimi bingwa wa mapenzi. Waeleweshe.
Alhamdulillah. Huyu bwana amepita kwenye chuo kile cha Five Love Languages na nini.
Basi.
Mashaallah.
Huyu amehitimu. Kwa
Mashaallah.
Alhamdulillah.
hiyo na hakika kule mambo yanaenda vizuri.
Yako sawa.
Kwa hiyo mwanadamu anachotaka kufanya katika hii dunia lazima achukue sababu ya kufanya, na ile sababu yenyewe iwe katika efficiency inayoendana na kile anachohitaji. Mtu anataka utajiri, wakati zile sababu zenyewe za kufikia utajiri ya haziwezi kujinyima.
Za kufikia utajiri afanye.
Bana, kwa nini tujinyime
Mimi
Dokta,
bana?
jinyime.
unanikumbusha nina rafiki yangu mmoja, siku moja tulikuwa tunazungumza kuhusiana na utajiri. Akasema nadhani Waafrika wengi tunaongelea utajiri ambao hatuko tayari sisi wenyewe kuufikia. Tunaongelea utajiri kama vile nadharia tu, kitu cha kufikirika, kwa sababu unakuta mtu anaongelea utajiri lakini hayuko tayari kufanya sacrifice zinazofanana na utajiri
Ndio, ndio, hakika hakika,
Kwa hiyo inabaki kama story.
anaozungumzia. Mtu anataka kuwa bilionea, lakini ukiulizwa ni jambo gani ambalo umelifanya ambalo linaashiria unataka wewe kweli kuwa bilionea, tukikwambia labda ni riski gani umewahi kuichukua ya kuonesha kweli unataka kuwa bilionea, unakuwa hakuna hata moja.
kwa ndoto tu hivi. Hakuna hata moja. Mwanafunzi anataka matokeo mazuri, halafu yeye ni mlalaji, yani ni mgonjwa wa kulala, mvivu, mzembe, hachukui sababu, anaingia kwenye lecture. Mimi nakutana na hizi changamoto hizi. Communication skills, somo langu mimi nafundisha communication skills, mbinu za mawasiliano, na ni somo ambalo kwa kweli mwanafunzi akikaa vibaya wanakamatwa wengi tu, wakamatwa wengi tu. Sasa bwana
Na ni miongoni mwa masomo pia tunalichukulia jepesi sana.
bwana mwalimu bwana ana complicate maisha bwana mwalimu kufanyaje? Lakini unaona kabisa kwamba huyu mvivu hataki kujituma, anataka A. Sasa A utaipataje? Mwalimu bwana usahishaji wake anabana sana. Wewe ni mzembe, unataka A, lakini juhudi unazowekeza sio za A, ni juhudi za C. Huwa nawaambia bwana, hata kufeli kunahitaji juhudi kubwa sana. Ili ufeli unahitaji juhudi kubwa ya kukimbia lecture. Upo kwenye lecture, unaingia kwenye lecture, uko na simu, kesho uko na gazeti, kesho kutwa uko na kipande cha karatasi, leo kaandika notes kwenye karatasi, kesho kwenye daftari, kesho kutwa kwenye simu. Sasa huyu atakusanya vipi ya hivi vitu vyote? Hawezi. Kwa hiyo kumbe kuna kanuni lazima zifuatwe. Muumba ameweka kanuni, kila kitu ametuwekea, lakini ili kupata vile vitu ambavyo vitabadilisha maisha yetu lazima tufuate kanuni. Kanuni ya kwanza inaanza kwenye mwanadamu yeye mwenyewe, halafu ndio inakwenda katika level ya familia, inakwenda katika level ya jamii, inakwenda katika level ya nchi.
Kwa hiyo level ya kwanza kabisa doktori ni cause and effect, kama ambavyo ameitaja kwamba ili kitu kitokee lazima kiwepo na sababu, na hii inaigusa mtu mmoja mmoja.
Hakika lazima kuwepo na sababu.
Ni wewe unatakiwa usababishe mambo yatokee.
Hakika, kwa mfano, wewe unataka utajiri kupitia elimu. Kozi zenyewe unazosoma ni hizi kozi zetu hizi za kusengenya marehemu na nini na nini hizi.
Kuna kozi ya kusengenya marehemu.
Ukiambiwa science unakimbia.
Dokta.
History shekhe, tunasengenya,
Hii tunazungumza,
Najua.
tunachagiza tu, lakini
Naelewa.
tunachagiza.
wanaosoma kozi hizo wasijisikie vibaya.
Kuna watu ujue hawaelewi. Kwa hiyo mimi ninavyochagiza nao wanapata kuelewa.
Ndio. Wewe unataka ulipwe mshahara anaolipa yule ambaye anakwenda kuvumbua madini kule chini. Sasa wewe kama ulikuwa unataka hivyo ungeenda kule kwenye petroleum kule, ungeenda kwenye petroleum, ungeenda kwenye nini nini.
Ngwafuata.
Sasa science mimi science bana, hapana. Huku kwenye science bana, watu wa science wanasoma utafikiri wana kijiji.
Ndio maneno yetu.
Huku mtelezo mtelezo huku, yani masomo yako mtelezo mtelezo. Wasikilizaji wasije kadhani kwamba nayabeza haya masomo, mimi mwenyewe nimesoma hayo.
Sasa
Lakini sio kwa sababu ya mtelezo, mimi nilikuwa niko interested nayo kwa kweli, nilipenda hivyo. Lakini kuna wengine wanasoma ile kozi kwa sababu anakimbia kozi ngumu, urahisi.
Kutaka urahisi.
Hata kwenye kazi pia anataka kazi za urahisi.
Rahisi
Nenda kwenye kazi zote zenye utajiri, ni riski.
sana.
Wale wanaochimba madini kule, wanachimba hivi, wanakwenda hivi, wanachimba hivi, kikatika ile wamefukiwa
Anaweza stoke yule shekhe.
kwa hiyo dokta, hii nakunong'oneza watazamaji wangu wasisikie.
12 pale. Ndio
Kwa hiyo mimi na Mfaume kupata utajiri hapa ni ndoto.
Sana. Mimi nadhani asijibu yeye.
Ngoja kwanza, wewe sio mtaalamu, subiri atujibu.
Hamna utajiri katika hili Sheikh.
Hapana, bado kuna milango mingi.
Dokta, tuambie ukweli. Dokta, ngoja. Usitupake mafuta.
Ndio, naelewa.
Unaona kuna hapa ndani katika hiki tunachokifanya kuna utajiri.
Ndio, kuna utajiri mwingi tu. Utajiri wenyewe ni concept. Unazungumzia utajiri wa mali.
Umeona umeanza kuulainisha, dokta.
Anaanza kuupaka rangi. Mimi nakuelewa daktari.
Kupaka rangi.
Kwa hiyo hizi sababu sasa tukizichukua katika level ya mtu mmoja mmoja, jamii na taifa. Kwenye taifa kama serikali kuna misingi ambayo lazima isimamiwe. Yaani ndio hizo kanuni za kimaumbile, uadilifu. Uadilifu usipokuwepo basi maisha yatakuwa magumu.
Na hii sasa inakwenda, tunatoka kwenye level ya mtu mmoja mmoja dokta.
Ndio,
Tunakwenda mpaka kwenye watu wenye mamlaka, ngazi ya jamii na familia.
wenye mamlaka,
Ndio.
Mabosi wanaingia humo.
Mabosi exactly.
Ile hisia ya kujituma, ufanisi. Kusipokuwepo na ufanisi kwenye ofisi, hapo hakuna maendeleo, patatengenezwa maisha magumu. Yaani katika kipengele hicho patatengeneza maisha magumu, yatakuwa magumu. Kwa hiyo hizi sasa principle hizi za kwenye serikali kama taifa kama nini, haya yote ukiyakusanya ndiyo sababu ya maisha magumu. Kwa hiyo inaanzia kwenye mtu mmoja binafsi kwenda kwenye level ya taifa ya nchi. Sasa basi, very interesting story kwenye hili. Hii very interesting. Yaani ilikuwa inatosha kipindi kizima tuzungumzie habari hii mpate kuzungumzwa kidogo. Kinacho Waingereza wanasema interesting, lakini sio kufurahisha.
Kinavutia.
Kinachovutia kwenye huu mjadala wetu, hivi unajua, hivi unafahamu, hivi unaelewa kwamba ili kutoka kwenye hili tunalo ambayo hutakiwi kuicompromise, hutakiwi kabisa. Yaani ili uondoke kwenye ugumu ambao vitu lazima vibaki constant, yaani usivichezee, vibaki kama vilivyo. Katika vitu hivyo ni amani. Katika vitu hivyo nini? Amani. Hilo ndilo ambalo watu wengi hawakulifahamu. Wale vijana Libya pale waliingizwa mtaani pale Libya, eti na yote anawafanya Muammar Gaddafi yale, wakapambiwa ugumu. Yaani mtu ambaye barobaro anapewa pesa za kuoa, mwenye madeni aliyomshinda anapewa pesa, wewe unapewa mpaka makazi ya kulala, unalipiwa nyumba na nini, na hakuna bili ya maji, hakuna bili ya umeme kama hivi tunavyotozana sisi.
Unalipiwa nyumba bure
Halafu yule kijana alipambiwa kwamba yale ni maisha magumu, kwa hiyo akaharibu amani. Alipoharibu amani akidhani kwamba ndio anataka maisha matukufu, hakuna tena, huwezi kuondoa ugumu wa maisha kama amani utaiondoa. Sasa hii nilitamani niweke hii kwa maana kwamba nayaona mataifa mengi yakiondoka kwenye ramani ya dunia.
kwa kukosekana amani.
Kongo ile pale imeondoka,
Sahihi, sahihi.
Libya ndo ile pale, Sudani ndo ile pale, sasa inaanza kutambaa kama mtoto mdogo, yani ndo imezaliwa sasa, ndo anaanza Syria ndo ile pale na yenyewe, Yemen ndo ile pale unaiona, na mataifa mengine mengi ambayo hatuyataji hapa.
Imekwisha. Wanaanza ndendende.
Huku kote, yani katika vitu ambavyo huwezi kukosa kuvijadili ni ugumu wa maisha. Huku kote huku kulikuwa na picha hii ya ugumu wa maisha. Huu ugumu wa maisha ukawasukuma watu kutafuta njia za kukabili ugumu wa maisha, njia ambazo hazikuiacha amani salama, na kwa hiyo hata ugumu wa maisha hakuweza kuondoka, ukawa magnified. Hii ndio faida ya lenzi bana.
Dokta, asante sana.
Asante sana.
Hakika lenzi imemulika na imemulika hasa. Moja kati ya vitu ambavyo dokta umevizungumza vya msingi ambavyo mimi nimevishika na ningetamani mtazamaji katika vile ambavyo umechukua basi chukua na hiki. Kila kitu kina kanuni zake. Daktari ametuambia hapa hata mafanikio pia yana kanuni zake. Watu waliofanikiwa walipita katika kanuni hizo. Tunao mifano mingi, tuna mitume wetu wengi kabisa wamepita katika kanuni hizo, maswahaba wetu wamepita katika kanuni hizo. Sisi tunapitia hali ngumu kwa sababu zipo baadhi ya kanuni ambazo tunazivunja. Dokta amesema kuna baadhi ya vitu havitakiwi kuwa compromised, vinatakiwa kubaki kama ambavyo vilivyo. Ayubu, na lolote la kumalizia ndugu yangu?
Mimi wewe umechukua hayo, lakini mimi nimechukua hili la amani.
Ili tuweze kupata utulivu, tunafanya kipindi hapa kwa amani, kwa sababu ya amani ya nchi tuliokuwa nayo. Kwa hiyo hii ni tunu, hii ni zawadi ambayo Allah ameamua kutupa sisi. Tusijiingize katika ugumu wa maisha kwa kuvunja amani. Bora tubaki na ugumu wa maisha ambao unasovika wa mmoja mmoja. Lakini ikitokea amani, mfaume, mama zetu watapata tabu, wazee wetu watapata tabu, watoto wetu, lakini hatutofanya kazi, matokeo yake tutarudi katika yale mataifa ambayo sio. Kwa hiyo la amani mimi nimelichukua na ndio ambalo nafunga nalo.
Bwana, niliwahi samahani kama nakuingilia Ayubu, niliwahi kusikia kesi ya mtoto baada ya kukua alienda kuwashtaki wazazi kwa miaka yote hiyo kwamba nani aliwapa ruhusa ya kuwa wanamposti. Yaani mtoto kakua.
Hana adabu tu.
Yaani leo rauhia haja kushtaki wewe, ulipata wapi ruhusa ya kumposti yeye?
Huko ni kutokuwa na adabu. Bado unasema
Of course ndio kupanuka kwa jurisprudence.
naam.
Jurisprudence ni upana wa mawazo ya kisheria.
Sasa
Yawezekana kwa kesi yake ikatengeneza precedence ambayo ikaishi na kutusaidia, lakini kimsingi kufanya jambo bila consent ya mtu ni kosa kisheria. Yaani unaponiposti mimi kwamba unaniwish birthday, ni lazima kwanza upate consent yangu, lakini pia niridhike na picha ambayo unakwenda kuniposti nayo. Inawezekana pia picha ikawa sio rafiki, ukaniposti ndio umeniwish, lakini impact ikawa ni negative kwenye ndani ya mitandao ya kijamii.
Lakini ikakuletea hapo, nimekuelewa.
Sasa ile sheria pia imezuia, kwa hiyo inahitaji consent. Mfano kuna hawa ma MC. Ma MC huwa wana kwa faida zao za kikazi, anaweza akachukua clip akaiweka kwenye mtandaoni for his or her own benefits, lakini sheria inakuambia unapomposti mtu lazima awe na consent.
Mtandao.
Ndio maana unaona kuna watu wengi ambao wamekuwa wakilalamika kupostiwa. Mfano, kuna mtu mmoja alikwenda pahala fulani, wakawa wametenga chakula wanakula, kumbe mmoja ya wale watu anamrekodi. Baada ya muda akaiposti, yule mtu akaikuta mtandaoni, alibidi awashtaki kwa sababu sehemu waliokula chakula ni pale, na akawashtaki wale na walifungwa, walipa faini kwa sababu hakukuwa na consent ya yeye kuwaruhusu kuiweka ile picha kwenye Instagram. Sasa unaweza ukaona kwa mazingira kama hayo MC yoyote yule anayetaka kupost jambo lake, kuwaposti wateja wake, na imekuwa ni mazoea sana, ma MC wengi wanafanya hivyo.
Tumefikiwa mfaume. Mfaume naye ni MC by the way.
Wamekuwa nafikiri pia na wao ni kutokujua, lakini sheria inasema kutokujua sheria hakukupi kinga.
Kukufanya hiyo huo msemo unauzigi huo ukikutana na makosa.
Ignorance of the law is not an excuse.
Is not an excuse. Sasa unaweza ukaona kwamba kwa hiyo unalazimishwa kuelewa, lakini pia kama MC tayari umeshaiona impact ya kupost zile, kwa sababu kuna watu ambao wamefungua kesi. Sasa ili kutengeneza modality nzuri ya UMC inabidi uzifahamu sheria zinasemaje. Unapomposti mtu bila ridhaa yake, ni consequence yake ni ipi? Sheria imekataza kabisa. Na ndio maana hata kwa watoto wetu wadogo ambao tunasema kwamba mtoto mdogo anakuwa hana ile mamlaka ya kisheria ya kujisemea au kujisimamia. Tunaamini kwamba mtoto kwa mujibu wa sheria za nchi yuko chini ya mzazi, kwa anahitaji guidance ya mzazi. Sasa unapompost mtoto ambaye anahitaji guidance, sheria inaenda mbali sana, inaelekeza kwamba mtoto anatakiwa awe chini ya uangalizi wa afisa ustawi wa jamii. Yaani kuna vitu vingi vinaenda kule ili kulinda ile welfare ya mtoto. Sasa wazazi wengi hawafahamu, unakuta tu anapost mtoto wake anafanya hivi anafanya hivi, lakini pia sheria imezuia mifumo hiyo kwamba mtoto mdogo unapomposti, kwa sababu angekuwa na akili labda angekataa kwamba hii picha haifai, usiniposti au vipi. Ndio maana sheria imeelekeza hata ushahidi wa mtoto mdogo mahakamani una maelekezo yake kwamba lazima ushahidi utolewe akiwa chini ya uangalizi wa afisa ustawi wa jamii.
Mahakamani huwa una nguvu sana.
Kwa hiyo mtoto ana special case yake. Kwa hiyo hata kumposti,
Kwa unaweza kawa wewe ni mzazi lakini hauna
yes, unajua mzazi, mtoto ni wa kwako, lakini kumbuka mtoto tayari ni wa jamii, ni wa serikali. Ndio maana hata ikitokea umemuua mtoto wako unafungwa.
Unafungwa. Pamoja ndio ulombeba miezi 9.
Pamoja wewe ndio umembeba miezi 9 na wewe ndio Kuza mpaka amefika umri ule, lakini kuondoa uhai wake sheria inakugeuzia, haijui kama.
Mgonjwa, kuna tukio ambalo limetokea hivi karibuni la uhalisia la binti mwanamama, alikuwa na mtoto wake mdogo, amejirekodi akiwa anakunywa mvinyo. Bahati mbaya sana alikuwa anamnywesha na yule mtoto mvinyo pia. Ni moja kati ya klipu ambayo imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona mpaka waziri Mheshimiwa Dorothy Gwajima pia amezungumza kuhusiana na hilo. Kwa kesi kama ile, kwa mtu kufanya kitendo kama hicho, yeye alikuwa anakunywa pombe, yuko na mtoto akamnywesha pia pombe mtoto. Bahati mbaya zaidi ni kwamba ile klipu imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kesi kama hiyo unaizungumzia vipi na sheria inasemaje kuhusiana na hilo? Lakini pia kuna wanajamii ambao wanatazama hivi sasa vitendo kama hivyo katika jamii, unashauri nini?
Of course nadhani kwa ile clip tu tayari jeshi la polisi liliingia. Maanake kama jeshi limeingia kuna sheria tayari ambayo inazuia. Lakini kimsingi mtoto mdogo kwanza haruhusiwi kuwa katika mazingira yoyote yale ya starehe ambayo yana vitu kama vile vilevi.
Na iko chini ya umri wa miaka.
Yes. Lakini pia hata pombe pia, unajua mtu anayekunywa pombe ni mtu mwenye ridhaa, yani ameridhia yeye mwenyewe. Kuna kitu kinaitwa self inducement. Self inducement ni wewe mwenyewe umeamua kunywa pombe, sheria haikusumbui. Lakini kuna ile ambayo wewe umekuwa enforced, yani umenyweshwa. Mfano kama yule kuna jinai iko pale, sawa sawa, kosa la jinai, sawa sawa.
Kosa la jinai.
Lakini pia ukienda kwenye ustawi wa jamii wana sheria zao pia, na kuna kulinda welfare ya mtoto pia, kuna sheria ambayo inambana yeye, ambayo obvious lazima atawajibika. Lakini pia ukija kwenye sheria ya cyber pia anakwenda kuwajibika. Ukienda kwenye ile yes, kwenye cyber bullying pia inakwenda kumwajibisha, kwa sababu huyu mtoto ikibahatika akakua akawa mkubwa, hii kitu ikamwathiri, wewe ndio unakuwa umemwathiri,
Umejirekodi, yani umejirekodi na mtoto. Umemdhalilisha, mdhalilishaji.
Sababu
umekuwa sababu. Kwa hiyo sheria pia imeweka vitu vikali sana, na ndio maana ukimwangalia yule dada kwenye jicho la sheria ana makosa zaidi ya matatu.
la kwanza.
Ya kwanza kuna jinai, sawa sawa, amefanya enforcement, sawa, ya kumnywesha mtoto, kwa sababu mtoto hana ridhaa ya kuamua.
Amlazimisha. Hana ridhaa ya kuamua.
Yaani mtoto tunamwingia kwenye kundi la kumlinda kwa sababu anakuwa hana ile ridhaa ya kuamua kutenda au kutokutenda. Ndio maana sheria imemlinda. Ndio maana tuna sheria maalum ya mtoto mdogo, sheria ipo inamlinda. Lakini pia ukiachana na hiyo ambayo ni enforcement ya kumlazimisha mtoto kunywa, ya pili ni hiyo ya kujirekodi na kuposti.
Ya tatu inakuwa ni ya pili. Okay.
Ambayo ni kosa la kimtandao sasa, ambayo itaingia Cyber Crime Act.
Hiyo sasa ni kosa la kimtandao, inaingia kwenye Cyber Crime Act ambayo anawajibishwa kwenye revised edition ya 2023. Lakini ya tatu bado kuna social welfare ya mtoto. Kwa hiyo kuna sheria za ustawi wa jamii ambazo zinakwenda kumwajibisha yule.
Sawa sawa. Mimi nataka nifahamu hapo, nimesikia unataja ni makosa ya jinai, makosa ya jinai. Kuna makosa gani ya kimtandao ambayo sheria inatambua kama haya ni makosa ya jinai?
Of course kuna uchochezi. Uchochezi iko under cyber crime, lakini pia ni ile ni jinai.
Okay.
Sawa sawa.
Kuchochea vurugu.
Yes, umechochea vurugu, umechochea mambo ya racism, xenophobia kama unafahamu hayo mambo, ubaguzi, umechochea genocide, ziko kwenye cyber lakini zinaingia kwenye jinai automatic.
Kwa unaweza kukuta unatumia mitandao yako ya kijamii pasina kujua, kumbe wewe unajitengenezea kosa la jinai.
Yes, kosa la jinai. Mfano kama ukienda kwenye issue ya racism, maana yake impact yake ni mambo ya xenophobia, kwamba sasa mtakuwa mna utaifa, labda hatutaki taifa fulani liwe huku, ukirejea mataifa mengine huko yamewahi kutokea xenophobia, nadhani yes.
Tunao mfano wa South Africa ambao ni mfano wazi kabisa, watu walikuwa wanauliwa.
Yes. Kwa hiyo unaweza ukafanya ile racism and xenophobia ambayo ni cyber, lakini direct inakuingiza kwenye jinai. Unaweza ukafanya uchochezi ni cyber kwa sababu umetumia mitandao, lakini inakuingiza
Kuna jinai moja.
Kwa hiyo utakuwa na makosa zaidi ya, utakuwa na kosa zaidi ya moja kisheria hapo.
kuna yes. Kwa hiyo unakuta kwenye chaji yako ile una kaunti zaidi ya moja, au unakuta ile kaunti unaosomewa labda ni umeenda contrary labda section fulani fulani ya penal code lead together with the cyber crime, yani inasomwa pamoja na sheria mitandao Kijamii. Na ukiingia mfano kama kwenye mambo ya genocide, kushawishi genocide. Ukija kwenye makosa ya uhujumu uchumi, yale ma predicate offense kwa Tanzania, kuna sheria mpya ilikuja hii ya uhujumu uchumi hii ambayo na yenyewe imekuja imetengeneza, ukifanya kosa la aina fulani wewe unaingia unakuwa ni mhujumu uchumi. Sasa mhujumu uchumi ukiingia unakuwa ni special case. Nadhani kuna mahakama ya wahujumu uchumi ipo imetengenezwa registry yake. Sasa kwa mazingira hayo wewe unaweza umefanya kwenye cyber, unaona kwamba mimi nimefanya mambo ya kimtandao. Yeah. Relevant ipo, kuna relevant case ambayo inaendelea sasa hivi mahakamani ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Ukiangalia vifungo alivyoshtakiwa nazo, zile lesser offense ambazo ziliwekwa kwenye kaunti zake ziko kwenye cyber.
Lakini zimehamishwa, zimeenda mpaka kwenye uhaini.
Yes, sasa unaweza ukaona vijana wengi wanafanya bila kujua.
Makosa yanahama haya.
Na makosa yanahama na linakuwa kubwa mwisho wa siku.
Yanahama.
Tukushukuru sana Mgonja kwa kuwa na wewe, hakika umekuwa ni wakati mzuri na tumejaribu hapa kuelezea mambo magumu kwa lugha rahisi sana.
Asante sana, asante.
Tunajua sasa hivi dunia imekuwa kwa kasi, kila mtu ana uhuru wa kutumia mitandao ya kijamii, lako bando tu, lakini jaribu kuitumia vizuri ili kuletea manufaa, lakini usiitumie ambapo itaenda kukuletea matatizo. Ndugu yangu Ayubu, nadhani tumefika tamati.
Mimi kiukweli nimefaidika bro, shukran sana.
Asante sana.
Nimefurahi sana hususan upo kuna kitu kikubwa umeniongezea leo kwa wale wasema chochote ma MC, ambacho naona kimekuwa ni faida kubwa sana kwangu. Kwa hiyo Mungu atakulipa kwa hilo. Endelea kufanya kazi nzuri ambayo unaifanya kila siku.
Asante sana, asante sana.
Kwa mimi nikushukuru na wewe. Ilikuwa ni siku nzuri, Lens imemulika kile ambacho kimenipa faida binafsi mbali na watazamaji wetu.
Shukrani sana mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia pale awali tulipoanza mpaka hivi sasa ambako tunatamatisha Darubini kwa siku ya leo ndani ya Lenzi. Ayubu Mgema, Grayson Mgonja, langu jina ni Ali Mfaume, mpaka wakati mwingine.